Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Yesu alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Yesu alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Na mwambata
Mwokozi, sitaki
kumwacha kwa
kuwa
alinifilia.
Na kusifu
E Yesu unayenipenda
daima na
kushangilia.
Dhambi zimetungikwa msalabani alipojitoa Mwokozi, alidharauliwa kukataliwa, atupatanishe na Mungu.
na Yesu
Alidharauliwa kukataliwa,
na atupatanishe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba wote, lakini tu niseme kwa kumalizia, mzee wetu hapa ataomba kwa kuingiza kabisa kwenye ibada hii. Asante, karibuni.
Tunakushukuru Mungu Baba katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye rehema na upendo, unastahili heshima na utukufu milele na milele.
Asante Muumba wa mbingu na nchi. Asante kimbilio letu. Baba, tunasema asante kwa sababu umetupa muda mzuri,
Tumeshukuru kwa sababu umetupa kibali asubuhi ya leo cha kuamka kuwepo mahali hapa.
tupa kibali kwa kuingia katika mpango huu ulivyopanga mpango huu, Mungu, naamini pamoja na sababu ulitusapoti na kutupa kibali hiki.
Si kwamba ni mapenzi yetu, bali mapenzi yako. Walio wengi hawajapata nafasi hii kwa sababu ya shida.
Yesu, tunaomba wewe mwenyewe utangulie, chukua kiti cha kwanza katikati yetu, ukatusaidia na kutubariki.
Walipanga, walifikiri kwamba tutakuwa nao asubuhi ya leo, lakini mambo mengine yamewazuia. Lakini mbele zako tumepata kibali hichi ili tukusifu na kukuabudu na kujifundisha maneno yako ya uzima katika himizo na kuwasaidia watu wako kukufikia kwenye kimo chako.
Uwepo wako tunauhitaji mahali hapa. Yesu onekana, Yesu njoo, Yesu tutangulie katika kila jambo. Tusingeweza peke yetu, bali tumaini letu ni kwako, tegemeo letu ni kwako, kimbilio letu kwako, msaada utoke kwako, ili yote tutakalofanya mahali hapa, e Mungu, yatoke kwako.
Sasa Baba yetu, tuko mbele zako asubuhi ya leo, tunakuomba Mungu utubariki, utuongoze, utulinde. Kila jambo litakalofanyika mahali hapa tumeliacha mikononi mwako, kulindwa na kutunzwa nawe. Asante kwa sababu utakuwa baraka kwetu, utakuwa msaada kwetu.
Utangulie mfalme wetu, utangulie watumishi wako.
Yote tutakayofanya yatapata kibali mbele zako.
Yawezekana wengine wako manjiani, Mungu tunaomba uwatangulie, uwe pamoja nao.
Asante Mungu wetu, utakuwa baba na msaada katika kila jambo. Tunaomba na kushukuru.
Usituachilie e Mungu, usituonyeshe kisogo.
Kipindi hichi tumekiacha mikononi mwako, utubariki na kutufundisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunaomba utugeuzie nuru ya uso wako, ikaleta amani kwa watu wako. Tawale e mfalme wetu, tawala watu wako, tawala yote ambayo yatakwenda kutendeka mahali hapa.
Asante katika jina la Yesu Kristo.
Tunaomba hivyo ni katika jina la Yesu Kristo.
Lokochanika Yesu mpaka kwa bale anetu na twiki pamungu atulana twiki ni bo lose bale lwa kuma, lakini twanga bale ano tulimotenda mwakole abecha ibale anetu na tulimotenda kushekena ine ula ongane yetu utuwatile chente mama utulombole ulombole betu balimu kuikichi mwana maikichi mwaluno suku tatwiki male elimu ubyukangula butu wenge nobutuwatilicha tulimuna byose mchina la Yesu tuwatiliche tatu tulimuna bange bashikala nyuma babi bachwele na alemba batulekelele na utumeshi twapangilwa ni mututula tubale luno suku na tutule no butumeshi alemba Yesu tulimotena mwakole mwiki ni kutushitula elele ngina china la Yesu munya wetu tuitivivyo na uchele vivyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tunafika katika kipindi kingine kizuri cha utambulisho. Na kipindi hiki ni muombe mwalimu Au niseme mchungaji kwa muda huu nimuite mchungaji, nitamuita mwalimu kipindi nitamkaribisha kuanza huduma. Amena. Lakini nimkaribishe mchungaji kwa utambulisho. Karibu baba.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza nianze kwa utambulisho. Ni kweli tumeita watu kwenye semina, lakini mpaka sasa hivi kuna watu wanauliza walioita watu kwenye semina ni akina nani? Haleluya. Haleluya. Sisi tunaitwa Beroya, sema ukweli, chunguza maandiko. Kwa sababu hata kwenye t-shirt, ubaya mimi sina t-shirt, lakini mmoja ambaye ana t-shirt angesimama tu amuone kwenye t-shirt. Imeandikwa Beroya,
Mimi ndo nigeuke.
inasema Beroya, chunguza maandiko, sema ukweli. Unaweza ukatulia. Haleluya.
Amen.
Tumeona hatuwezi tukaanza kuwakaribisha kabla ya sisi kujitambulisha, kwa sababu tuliwaalika watu tukasema kwamba wanaotaka kushiriki kwenye semina njooni tushiriki pamoja. Lakini sisi sio ministry, tumeanza na hilo. Sisi ni kundi ambalo linataka kujifunza Biblia. Tumeanza kwa njia ya mtandao kama shule ya Biblia, lakini inaweza ikawa ministry baadaye au likawa shule la Biblia la kueleweka duniani kote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana tumeamua tujitambulishe kwenu. Na bado hawa kuna watu wamevaa jezi. Hawa ambao wamevaa jezi ndio wanamemba halisi. Kuna wanafunzi na wanamemba. Wanafunzi tunao wengi, tuna wanafunzi 129 kwenye mtandao. Wengine wako Kongo, wengine wako Marekani, wengine wako hapa Nyarugusu, wengine wako South Africa, sehemu mbalimbali. Wote ni wanafunzi, lakini hawa waliovalia t-shirt leo, hawa ni wanamemba wa Beroya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mkituona sisi mjue kwamba mmewaona wana Beroya. Makusudi ya kundi letu ni kujifunza neno la Mungu kwa usahihi. Kwa nini tulijipa jina la Beroya? Jina la Beroya, hawa watu walikuwa waungwana sana kuliko watu wa Athene. Na wao kazi yao ilikuwa kuangalia maandiko, hivi tunavyoyasema ndivyo yalivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wale ambao wanashiriki kwenye kundi letu wataliona hilo, ndio uwaga tunalisema kila siku. Likija swali au mafundisho, lazima tuulizane, hivi tunavyosema ndivyo yalivyo? Kwa hiyo kundi letu liko pale kuchunguza tu maandiko na kuyasema kwenye usahihi bila kufanya nini? Bila kupepesa. Hiyo ndio taratibu ya kundi letu la Beroya. Tunajifunza neno la Mungu, lakini tuna matazamio ya kutanuka zaidi. Na mpaka sasa hivi ndio maana mmeona leo tunafanya semina tukiwa na watu live. Na kesho kutwa tutagawa vitu, kwa sababu kwenye mpango wetu kuna mipango tofauti tofauti ambayo tumeipanga. Tutawafikia watu kwa njia tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tuna mipango, kama itakuwa wiki ijayo basi tutakuwa na ugavi wa vitu, tutagawa vitu kwa watu wenye mahitaji maalum. Lakini lengo letu ni kuchunguza maandiko, na mojawapo ya kuchunguza maandiko ni mafundisho kwa watu wetu. Kuwapa watu vitu ni sehemu ya nini? Ya maandiko matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nadhani kwa upande wa utambulisho hapo tumemaliza. Lakini sasa nichukue nafasi ya kuwakaribisha wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaamini tulisema watu wajiorodheshe, walijiorodhesha na wengine hawakuorodheshwa. Kwa idadi tuliyoitarajia ya watu tungekuwa na watu wanaozidi 60 au 50, lakini hatujui wamezuilika na nini. Lakini sisi wale tulioanza nao tutaendelea nao, hata kama ni wachache. Tunaamini wengine watafika baadaye kwa vipindi tofauti, lakini tumeanza na hao waliofika. Tunasema karibuni sana na Mungu awabariki. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenyekiti wa Beroya. Hivi majina yanageuka geuka eh?
Nilianza mchungaji, nimefika mwenyekiti, baadaye nitamuita mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni kipindi kizuri sasa cha kusikiliza mafundisho. Sisi mambo mengine tusichukulie sana ibada ya Jumapili na mambo mengine. Kwa hiyo muda umeenda, lazima tuende na kile ambacho kimetuleta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tutaimba wimbo mmoja kwa kumkaribisha mwalimu wetu na baadaye mwalimu atasimama. Niseme kwamba hivi tunamjua sana, ni mchungaji wetu, lakini wakati anaposimama kutulisha neno tusimchukue kama yule tunayemjua siku zote. Kwa hiyo neno lenyewe tutakajofunzwa tusilichukulie kawaida, tulisikie na tulipokee kama vile ni mpya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tukifanya hivyo tutasikia utamu wa mafundisho. Amena. Amena. Tuende na wimbo wa wokovu namba 16. Yoyote uonayo
Uko katika mwendo wako, yafaa kumwambia Yesu atakusaidia, kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na atiana atamsifu Yesu, kwa kuwa kila
aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na pia na atamsifu Yesu. Ukichukiwa na wenzako na ukijaribiwa, Mwokozi yu karibu sana, maombi yasikia. Kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na pia na
atamsifu Yesu, kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na atiana atamsifu Yesu.
kwa Ukiwa mwana
Na mpotevu na mbali na babako, amani unakosa, sasa urudi kwake Yesu, kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na atiana atamsifu Yesu, kwa kuwa kila aombaye Mwokozi neema yake ataokoka na atiana atamsifu Yesu.
Ukiwa na Yesu asifiwe. Mwalimu karibu.
Asante sana.
Na Mungu akubariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hamjambo wote. Tuombe Mungu. Nakushukuru Mungu Baba, Mungu wa mbingu na nchi. Nakushukuru kwa wema na fadhili zako ambazo ni za milele. Nimesimama mbele ya watumishi wako, watakatifu wako uliowaita kwa jina lako, kusema maneno ya uzima ambacho ndicho chakula kinachotuwezesha katika safari hii tulionayo.
Naomba Mungu unisaidie kusema sawasawa na mapenzi yako. Naomba Roho Mtakatifu aniongoze, nisinene kuongeza wala kupunguza, bali niseme kama upendavyo. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina.
Amen.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kweli leo tuliwaalika kwenye semina. Semina si kama mafundisho ya kanisani, kwa sababu ninaweza nikawa ninaendelea kufundisha ukaniambia mwalimu, hapo sijaelewa, nikarudia. Na kama kuna swali, vipindi vya maswali vipo, utaniuliza nitakujibu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Somo letu linatoka katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 25 mpaka 37. Kichwa cha somo ni usipite kando. Usipite kando. Ningeomba mtu mmoja anisomee, asome Luka sura ya 10 25.
Tunasoma Luka 10:25 kwa jina la Yesu. Tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? 27. Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Sema tuishie mpaka
37.
29. Naye akitaka kujidai yake alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani
Kwa nasibu.
mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu na chochote utakacho gharamia zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyu aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye hivyo hivyo. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka kila mtu aliyoko hapa akiulizwa swali, somo letu tunalojifunza ni somo gani, Awe na jibu la haraka sana, usipite kando. Usipite kando. Usipite kando. Mwandishi ni Luka. Luka ndiye mwandishi wa kitabu hichi. Luka katika Biblia ameandika vitabu hivi viwili. Ameandika kitabu cha Matendo ya Mitume na hichi cha Injili ya Luka. Lakini Luka hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Luka hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Lakini Luka, nitaomba jamani, ningeomba kabisa mjitahidi mpate silabisi, kwa sababu silabisi itatufanya tutembee vizuri. Unajua peji 8 kutembea nazo haraka haraka kwa siku hizi mbili na masaa leo yamekwenda kweli kweli, itahitaji kidogo watu wajitahidi wawe na silabisi. Luka hakuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini alitembea katika safari zake za Injili katika kitabu cha Matendo ya Mitume, na alikaa na watu walioishi na nani? Na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka huyu alikuwa dokta, alikuwa daktari. Na ndio maana hata uandishi wa Luka wa kitabu chake cha Luka na cha Matendo ya Mitume utakiona amekiandika vizuri sana kama msomi, tofauti na alivyoandika Marko. Lakini pia Luka ana vitu wakati amekaa na Marko alipata vitu kupitia Injili ya Marko. Na ukisoma katika Kolosai, soma kwanza Kolosai sura ya 4:14.
Kolosai ngapi tena?
4
Zikia. Nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi
14 hiyo.
Hapana.
Hapana.
Kolosai
Luka 14 nasema hivi.
Luka yule katibu.
Ni Kolosai.
Luka yule tunasoma. Luka na Dema wana wasalimu.
Na salimu, sawa. Nilikuwa nataka niseme Luka yeye alikuwa msomi na alikuwa mganga, dokta, alikuwa tabibu. Hiyo ni kitu cha kuangalia kwamba huyu tunayemsema ni mtu wa aina gani na ni mwandishi wa aina gani, lakini ninasema hakuwa mwanafunzi wa Yesu. Soma Matendo ya Mitume 21:17. Matendo ya Mitume 21:17.
4:21-17.
Ninataka watu wawe na Biblia chapuchapu.
Tulipofika Yerusalemu, wale ndugu wakatukaribisha kwa furaha. Hata siku ya pili yake Paulo akaingia kwa Yakobo pamoja nasi, na wazee wote walikuwako.
Aha.
Na baada ya
Basi na wazee wote walikuwepo. Huyu anayesema hapa ni nani? Ni Luka. Ina maana Luka kuja kupata taarifa za maisha ya Kristo aliyapata kutoka kwa watu waliotembea na nani? Ninaeleweka? Lakini kwa sababu siwezi nikaanza kufundisha hiki kitabu hatujamjua Luka ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtanisamea kwa sababu nimetoka kwenye dibaji huku, sijaiangalia dibaji, nimeanza na utangulizi. Kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe utavitafuta kwenye dibaji baadaye na utaviona viko humu ndani. Soma Kolosai 4:10-14. Na vitu nataka nimalizie kusema kabisa. Kolosai 4:10-14.
Kolosai 4:14 tunasoma
10, anza mstari wa 10.
Hakuna mstari.
mstari wa 10 nasema,
Kolosai 4 hakuna mstari wa 10.
Aristarko aliyefungwa pamoja nami awasalimu na Marko mjomba wake na Barnaba, ambaye mmepokea maagizo kwa habari yake. Akifika kwenu mkaribisheni.
Na Yesu aitwaye Yusto. Hao ni watu wa tohara, tena hao peke yao ni watendaji wa kazi pamoja nami kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Nao walikuwa faraja kwangu. Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kudhibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu.
14 hiyo. 14.
13 sasa. Maana namshuhudia kwamba ana juhudi nyingi kwa ajili yenu na kwa ajili ya hao walioko Laodikia na kwa ajili ya hao walioko Hierapoli. 14. Luka yule tabibu mpendwa na Dema wanawasalimu. Amen.
Basi Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwenye mstari wa 10 anaanza na Marko mjomba wake Barnaba. Mstari ule wa 10. Mstari wa 14 anasema Luka yule tabibu anafanya nini? Anawasalimu. Nataka niwaonyeshe kwamba injili hii ya Luka kuna vitu alivichukua kutoka kwa nani? Kwa Marko. Haleluya. Marko hakuwa mwanafunzi wa Yesu, lakini Marko aliwahi kutembea na Yesu. Naomba nieleweke. Usiku ule Yesu ameshikwa Getsemani, kuna kijana aliyekimbia akiwa uchi. Katika kitabu cha Marko sura ya 16 kama sijakosea. Yule kijana aliyekimbia alikuwa anaitwa Marko. Ndiye mwandishi wa kitabu cha Marko, hakujitaja jina. Anasema kijana mmoja aliyekuwa amejitandia kitani safi alikimbia akiwa nini? Akiwa uchi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kwamba injili ya Luka imeshabiana kidogo na injili ya nani? Ya Marko. Haleluya. Lengo la somo, pointi namba 2, ni kuonyesha kanisa jinsi gani watumishi tunapita kando ya njia huku tukiwaacha watu njiani walioko karibu kufa wanaohitaji msaada ili wapone.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.